Hii au mwezi huu wa 12 tangu umeweza kuingia, tumeweza kuona tarehe 1 ilikuwa ni siku ya ukimwi duniani, lakini siku hii ya leo ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu. Sasa nataka nikupe tu historia kidogo kuhusiana na siku hii ya leo na jinsi ambavyo imeadhimishwa katika jiji la Tanga. Maadhimisho ya kila mwaka ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu ilitangazwa mnamo mwaka 1992 na azimio la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Lengo kuu ilikuwa ni kukuza haki na ustawi wa watu wenye ulemavu katika nyanja zote za kijamii pamoja na maendeleo, na kuongeza ufahamu wa hali ya watu wenye ulemavu katika kila nyanja ya maisha ya kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Nikwambie tu kwa siku hii ya leo, shughuli hii au maadhimisho haya kwa mkoa wa Tanga amefanyika katika ukumbi wa YDCP, ambapo pia ni kituo cha kuwalea watu wenye ulemavu wa wilaya ya Tanga. Mheshimiwa Thobias Mwilapwa ndiye alikuwa mgeni rasmi na pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa kile ambacho mwenyewe ameweza kujionea katika siku hii ya leo. Siku hii ya leo ya watu wenye ulemavu imeweza kubebwa na ujumbe unaosemekana kwamba si kila ulemavu unaonekana.
Hii siku ni muhimu sana, inatupa tathmini na kujipima pia, lakini nakuona mchango mkubwa wa walemavu hasa katika jiji letu la Tanga. Kimsingi kitaifa limefanyikia Dodoma, lakini leo kimkoa kama sisi tumeona tufanye japo kwa kiasi hiki. Kwa hiyo nawashukuru sana sana. Tuna vijana hao unaona mbele yako wanakaribia kufika 40. Hawa wako katika fani mbalimbali kama vile ulivyoona muziki, wengine anaigiza, amekuchekesha hapo, umecheka sana na mimi nikakusaidia kucheka kidogo. Ilikuwa ni raha tu. Kwa kweli vijana hawa wanaendelea vizuri sana na tunapata baraka kupitia uimbaji wao, kupitia kazi zao za kilimo, kilimo cha mboga mboga na mengineyo mengi, utengenezaji wa mitindo mbalimbali, mapambo ya asili, wanatengeneza batiki, wanatengeneza shanga pamoja na sabuni za maji. Haya ni mafanikio makubwa kwetu kwa kundi hili ambalo lilikuwa limetelekezwa. Lakini pia bado tuna uhaba wa fedha, tunatamani kufika kila maeneo, lakini hela haijatosha, pamoja na ongezeko la watoto wenye ulemavu katika jamii bado linaonekana ni tatizo. Walemavu tunaendelea kuwagundua na kuwavumbua wengi tu, lakini pia kuna hali ya umaskini katika familia zetu za watoto wenye ulemavu bado nao inahitaji kufanyiwa kazi kubwa sana.
Sehemu mbalimbali duniani wanakutana kama tunavyokutana sisi, kama alivyosema mratibu wa kituo kwamba katika taifa la Tanzania jambo hili tunalolifanya hapa kwenye ukumbi huu hivi sasa kitaifa linafanyika kule Dodoma na mataifa mengine mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye taasisi, kwenye jamii wanafanya kama tunavyofanya sisi, na wao pia katika mataifa mengine wana mahali wanapofanya jambo hilo kitaifa, kwa sababu ni dhamira ya watu wote wenye mapenzi mema duniani kwamba wote tuishi katika dunia hii kwa salama na amani. Ndio hitajio la watu. Nazungumzia habari ya watu wenye mapenzi mema, wenyewe wenye matatizo ya ulemavu wa aina mbalimbali wanapenda jambo hilo, na wale ambao kwa bahati hawajaguswa na tatizo linalofanana la mtu moja moja kama tunavyojitambua, na wenyewe wanatamani kwamba wenzao walio katika hali fulani waishi bila kuhisi wala kufikiri kwamba wao ni tofauti na wengine. Kwanza siku ya leo ni siku ambayo dunia nzima inaadhimisha au inafanya maadhimisho au imeitenga kama ni siku maalum, siku ya kukutana kwa pamoja makundi mbalimbali katika jamii, kutafakari kwa pamoja, hasa hasa kuhusiana na nafasi, hadhi na mahitaji ya watu wenye ulemavu.
Napozungumzia nafasi, heshima au hadhi pamoja na mahitaji ya watu wenye ulemavu, sio jambo linalohusu walemavu au watu wenye ulemavu peke yao, ni jambo linalohusu jamii nzima.
Lakini katika maadhimisho haya pia vijana wenye ulemavu katika kituo hicho cha YDCP walipata nafasi ya kutoa burudani mbalimbali, na hii ni mojawapo ya burudani ambazo wamezitoa katika siku hii ya leo ya kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu.